Gangana Info Channel. Subscribe now.
Okay, asante kwa kutufuatilia na tunapata exclusive nyingine na mrembo mbele yako anaitwa Mamito. Yeye mwenyewe anajiita Mami, watu wanamuita Mami, akaamua kujipiga Mamito. Ni mrembo ambaye anaonekana kwenye video ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa zaidi ya miaka 19 sasa. Nikupe Nini Mandojo na Domokaya, ambayo ina wiki moja hivi kwenda na nusu hivi. Yeye ndo ameigiza mule kama Vixen. Tupige naye story hapa tumfahamu kidogo. Mami, naambiwa kumbe sio video yako kwanza. Ushakufanya baadhi ya video eh?
Yeah, nishafanya kama video tatu, I think hii ni video ya nne. Yeah, lakini video ambazo zilikuwa kubwa nazozijua ni mbili. For me I can say ni kubwa. Yeah, video ya Beka Flavour in Love na Bonge la Nyau na Kayumba umenikosea. Lakini kwangu mimi video ambayo I can say ilinifanya kidogo nikasikika au tuseme nikajulikana kidogo ni ile ya Beka Flavour in Love. Yeah, na ndo my best video I think. Zote ni nzuri, siwezi kusema ni mbaya zile zingine, no. Zote ni nzuri, lakini si unajua kuna kuwaga na ile best video ambayo mtu mwenyewe ukifanya unajua yes I did it, hii video nimeua. Kwa ile ya Beka Flavour in Love it was the best. Yeah.
Kabla tujagusa hii Nikupe Nini ya kina Mandojo na Domokaya, nani alikupa hizo connection za kuingia kwenye hizo mambo?
Nina rafiki yangu mmoja ndo aliniconnect naye, lakini kama unavyojua ukishakuwa model and actress kunakuwa na hizo connection, mtu anakuwa anajua mtu fulani naye ni model, labda anaweza kafit kwenye hii video. Unakuta labda director akamwambia nitumie picha za mamodels, unajua anakuwa anachagua. Kwa hiyo yule director wa Mandojo alivyotumia picha za mamodels, I think nikawa mmoja ambaye alionekana kwenye zile picha kwamba huyu atafaa kwenye hii video ya Domokaya.
Mwanzo kabisa wewe ulikuwa unajishughulisha na hizo issue za modo nini nini?
Yeah, actually me I'm a model and actress. Yeah.
Unaigiza kwenye issue gani? Kwenye series zipi labda pengine?
Na shoot series, actually tuseme sija bado official kwenye series kwa sababu sija shoot series nyingi sana, na by the way baadhi ya series nilizoshoot nimeshoot kama supporting tu character. Ndio maana nikasema bado sija official, lakini na shoot series, nisha shoot Karma kama ile unaifahamu Karma ilikuwa ya Wema Sepetu. Nisha shoot Sinia na Uba kama supporting. Yeah.
Ah, ile Karma ya Wema. Tusikie inakuwa inapatikana sana kwenye app yake ni. Uliigiza kama nani mule?
Kule niliplay like a housemaid. Lakini si unajua kwenye series, unapoingia kwenye series unapewa labda karakta fulani, lakini uko mbele karakta yako inakuja maybe inabadilishwa. Yeah.
Madam mwenyewe alikuona?
Yeah, aliniona
Ulikuwa wapi Wema Sepetu?
kwenye kazi, tulikutana kwenye kazi.
Nasema utafaa kwa kuigiza kwenye issue zangu.
Yeah.
Sawa sawa. Tuje kwenye Nikupe Nini, miaka 19, wimbo ambao ulisumbua sana na juzi umerudisha tena kwenye makali yake. Before hapo ulikuwa unafahamu wimbo ama kwenye kazi hizi ndio ukakumbuka kumbe kulikuwa na wimbo huu?
Kiukweli sijui niseme nilikuwa na ufahamu, sijui nilikuwa na, niseme nilikuwa labda nishai kusikia. Kwa sababu at the time hii nyimbo inatoka nilikuwa mdogo sana. Kwa sababu at that time nyimbo inatoka nilikuwa standard 1. Ilikuwa 2003. Mimi nilikuwa standard 1. Kwa hiyo you can see nilikuwa mdogo sana sana.
Darasa la kwanza.
Lakini ni nyimbo ambayo nilisikia ilihit hata kama nilikuwa mdogo. Si unajua hata watoto wenyewe sasa hivi wakisikia nyimbo fulani wanaijua. Kwa hiyo nilivyokuja kuambiwa tena nitakuwa kwenye hiyo video, yani unajua ni kitu ambacho sijui ni ikaje yani, lakini siku expect kwa sababu the day hiyo nyimbo inatoka ilikuwa ni muda mrefu sana. Alafu mimi nilikuwa mdogo, yani sikuwahi kufikiria kama mimi nitakuja kushoot sijui kwenye hiyo video. Ni ma legend wale. I can say sijui niwaite baba zangu. Hata sijui niwaitaje kiukweli, sababu like I told you kwamba nilikuwa mdogo.
Sawa sawa. Kazi ilifanyika kwa siku ngapi ile?
Ile kazi tulifanya kwa siku moja. Yeah, ni siku moja, lakini ilichukua, tulishoot mpaka usiku tuseme, ilichukua muda kidogo. Though ilikuwa ni siku moja lakini ilichukua muda mrefu.
Ndugu na jamaa wanasemaje baada ya kuona umeapia kwenye video hii ya Nikupe Nini?
Kwa ndugu jamaa na marafiki wengi wananipongeza kwa sababu wananiambia ile video ni ya ma legend. Kama nilivyokuambia ni watu wa muda mrefu sana, afu video ya muda mrefu. I mean ngoma ilitoka muda mrefu sana lakini video ndio ilikuwa haijatoka. Kwa hiyo wengine wananiambia ni bahati.
Kwa sababu wale ni wasanii wakubwa, hata kama ni muda mrefu lakini ma legend.
Ugumu na urahisi wa kazi ile ulikuwa wapi?
Hamna kazi ambayo haina ugumu. Lete tunasemaga hakuna kazi rahisi. Yeah. Kwa hiyo ile kazi haikuwa ngumu wala haikuwa rahisi. Kwenye ugumu naweza nikasema ni pale unavyoambiwa kila saa rudia, ehe, sini hapa no turudie, ya pili ya mwisho, unajua ile rudia rudia kila saa. Yeah.
Ushawahi kukutana nao kabla hao ma legend?
No. Yani sijai kukutana nao wala sijai kufikiria kukutana nao. Yeah, kwenye kazi ndo pale tulikutana. And I can say ni watu fulani wako poa sana. Wakarimu, yani sijui niwekaje, ila na watu fulani wako poa sana, tumefanya kazi vizuri. Walikuwa wanajali location, unajua? Yani wanajali watu wanaofanya nao kazi. Yeah.
Wale machalii walianzia Arusha Arusha hiyo. Walitambulisha vyema sana mabraza hao, pengine kwa lugha hiyo ya Kiarusha. Wewe ni mtu wa wapi?
Mtu Arusha. Yeah.
Wewe limegonga mule mule.
Ule, yani kule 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 kule, yani home sweet home.
Kuna sehemu ile ya of course mistari ni mingi sana, nikupe nini ulizike, ni mkongoto, marazi, sijui nini nini, lakini kuna ile kwamba ile kujifanya una mimba pale. Watu wenyewe walikuwa wanasubiri hiyo picha imekuwaje pale. Ulifanikiwa vipi pale kufanya hiyo pale kwa muda hiyo, na unaweza ukasema kile ambacho kinachoimbwa saa ingine kinagusa jamii. Nyie mkikaa mashosti nini, mnasikia watu wakiwapiga mabwana zao, aifana mimba, kumbe hamna kitu.
Yeah, hicho kitu kipo kwenye jamii actually, kwa hiyo ndio maana hata pia mimi haikunipa ugumu kufanya hivyo, though sisemi hivyo kwamba mimi nishai kufanya hivyo, no. Sijawahi kufake kwamba pregnancy afu sina, no, sijawahi, ila hivyo vitu vipo kwenye jamii na vinatokea kila siku. Yeah.
Hakurudia rudia sana pale.
Ah, pale sikurudia sana kwa sababu I have that experience. Mi tayari I have a baby boy. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo sikupata ugumu sana.
Una mtoto tayari.
Yeah.
Sawa sawa. Na hiyo watu ambao wanafanya hivyo kwa kusingizia ama kwa kudanganya watu wao, lakini hadi ya kuweka matambara kweli, ama mtu kwa sababu tu hawaonani naye ndio maana anasema.
Yaani iko hivi, kwa sisi wanawake wengi tulivyo, watu wengi huwa wanafanya vile sio kwa kupenda. No. Wengi wanafanya vile because of something maybe. Yaani mtu unakuta yuko na mtu fulani, ana wengine unakuta anampenda, ila wengi wao wanaofanya hivyo, wengi wanakuwa mtu ampendi labda yule mwanaume, she's after something, I can say kwamba anajua yule mtu yuko vizuri. Kwa hiyo au unakuta yule mtu anamwambia mimi I want a baby, kwa hiyo ukinipa mtoto nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, si unajua zile ya. Kwa hiyo ndo unakuta watu wengi wanafanya hivyo kwa sababu ya kitu fulani, na wengi wanafanya kwa sababu ya maslahi, sio wengi wanafanya kwa kupenda. No, wengi ni maslahi kwa sisi wanawake. Of course wengi wanafanya kwa maslahi. Yeah.
Sawa sawa. Ni kazi ambayo itakuwa ni ya maisha kwako, hii mambo ya kuigiza kwenye video na hizo kuigiza katika tasnia hiyo uigizaji.
Kwangu mimi I can say yes, lakini I can say yes kwanza kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Yaani mi modeling ni kitu ambacho nakipenda. Na especially usanii kwenye series nini. Yaani vitu ambavyo navipenda since back. Kwa hiyo for me I can say ni kitu cha naweza kusema ninaweza kukifanya maisha yangu yote, lakini si unajua ukiwa unafanya hizo issue lazima uwe na biashara yako pembeni. Yeah.
Oh, unayo biashara ama ndo utafikiria utafanya biashara?
No, I'm doing online business.
Unafanya biashara gani huko?
Actually nafanya biashara ya vitu vya kiume sana I can say, kwa sababu nauza official shoes za kiume, yeah, official shoes. Nikisema official shoes I think unanielewa, viatu vya maofisini hivyo, yeah. Nauza boxers hizi za kiume. Yeah.
Na una store as home kwanza ama tayari una goli sehemu?
No. That's why nikakwambia online business, yeah. Kwa nauza.
Na ndio unaweza ukawa online, lakini kuna sehemu fulani tukitua tunaweza tukaje tukaona mambo
Na not yet, lakini naomba Mungu soon kila kitu kitakuwa sawa, yeah.
pango. Mnakutana na nini hasa kwenye kazi zenu huko pengine zinazokatisha tamaa?
Kwenye modeling ama hizi biashara,
Giza.
kiukweli huko unakutana na changamoto nyingi sana sana, kwa sababu sometimes sijui niwekaje, though haijaanza sasa hivi, nahisi hata kwa dada zangu, kwa watu wengi waliopita huko kwenye sanaa mpaka sasa hivi wana majina yao, hivyo vitu na uhakika vilikuwepo.
Kwa mtoto wa kike changamoto kubwa unakuta labda kazi hii unatakiwa ufanye na inakufiti, lakini unakuta director anakuambia amekuelewa, si unajua zile. Kwa hiyo sometimes mtu unakosa kazi kutokana na vitu kama hivyo. Hivyo yani hiyo ndo changamoto kubwa, lakini nachoshukuru Mungu mimi wengi nakutana nao kidogo wanakuwa wanajielewa vitu. Yeah, ila kazi nyingi Ila kazi nyingi mtoto wa kike anakuwa anakosa kutokana na changamoto hiyo, kwa sababu sio kila mtu utasema uwe naye kwa sababu ya, si unaelewa eh?
Unatongozwa.
Yeah. Self respect. Kwa hiyo
Kwa hiyo sometimes ukikataa inabidi ukose kazi.
yeah. Yes.
Na wengine inabidi wasikatae ili wapate kazi.
Of course, hicho kitu kipo.
Nakata hii.
Ni kweli, of course, kwa sababu ni vitu ambavyo tunapitia, ndio maana nikakwambia kwa mimi I can say for now naona na watu mimi naokutana nao, I can say labda madirector naokutana nao wa kiume wengi wanakuwa wanajielewa kwangu mimi hapa. Yeah, kwa hiyo kidogo hiyo changamoto kwangu imepungua, wengi wanakuwa wanajielewa, wanajua wanachokifanya, wanajali kipaji cha mtu, let's say. Yeah.
Ni kazi ambayo watu wanakubali kwamba ni kazi, lakini zipo baadhi ya familia wakitafsiri vingine na kutokuwaruhusu vijana wao kujiingiza kwenye kazi hizo. Umepata support wewe kwa watu wako wa karibu nyumbani?
Yeah, mi nimepata support kwa sababu wanajua ni kitu ambacho ninakipenda na ni kitu ambacho it was my dream before. Kwa hiyo wananipa support. Kwa hicho namshukuru Mungu. Though kazi ina changamoto kama hivyo nilivyokuambia, tunakutana na hizo changamoto sana. Kazi nyingi hivyo unakosa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Like I said kwamba ukiwa unajielewa ndio wengi hivyo tunakosa kazi.
Na umesema ilikuwa ni ndoto yako. Ina maana tangu utoto wewe ilikuwa ndo mitikasi yako kufuatilia hizi mishe.
Yaani na hakuna, yani hata nyumbani kwetu leo kesho ukienda hakuna mtu aliokuwa anapenda kufuatilia hizo tamthilia kama mimi. Tena kipindi hicho cha ITV sijui ndo vingamuzi ilikuwa so sana hivyo, ehe, kwa kipindi hicho ndo cha ITV hizo tamthilia, maigizo yale. Ah! Mwanangu ulikuwa ukinikuta pale unitoi. Ah! Nilikuwa napenda sana kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Yeah.
Sawa sawa. Watu ukikuangalia wanaona sura nyingi ndani yake hapo. Wanamuona Rose Ndauka, wanamuona Shilole, eh? Umeshaambiwa hivyo?
Kuna baadhi ambao wananiambiaga Riyama Ali, wengine Rose Ndauka. Kwa Shilole leo ndo unaniambia, ila sijui. Si unajua ni watu ndo wanavyokuona, sio unajiona, watu wanavyokuona. I don't know.
Au kujiangalia ukasema pengine hii na hiyo kufananishwa inakuweka sehemu nzuri kwenye kazi, ama pengine inaweza ikakurudisha? Maana wengine wanaona pengine inaweza kama nitabebwa na muonekano wa watu fulani na mimi nataka nichomoke.
Sometimes huwa nahisi hivyo, ila wakati mwingine pia namuombaga Mungu tu iwe kweli. Kwa sababu kila kitu tunachokifanya tunamtanguliza Mungu kwanza. Yeah.
Wema Sepetu tulikaa naye karibu kupiga naye story kutaka kukusaidia kukupush zaidi kusonga mbele, ama ilivyoisha kazi ile ndo basi ikawa nitolee?
Kiasi ilivyoisha kazi, tukunani tena, tukuongea tena. Yeah, tulikutana tu kwenye kazi kama vile tukafanya kazi, tulipoishia pale ndo pale pale tulipoishia.
Vipi, umeridhika wewe ukikutana na mtu kwa mtu mkubwa kama Wema kwenye game yupo, au ni ngumu kwa watu wengine kukusaidia, kushika mkono, kukuendeleza zaidi?
Kwa mimi ninavyoona, naona inawezekana kwa sababu pia pale kuna dadangu Neema Ndepanya, she's like a sister to me. Yeah. Ni mtu ambaye na ukaribu naye kidogo. I can say yule na ukaribu naye kidogo. Kwa hiyo nina imani kwa sababu Neema Ndepanya na Wema wana ukaribu pia. Kwa hiyo still mimi nina imani kwamba one day yes. Na kingine pia dada yangu yule Neema Ndepanya bado ana kazi zake nyingi na bado ananikumbuka pia kama mdogo wake. Kwa hiyo I still have hope.
Kuigiza ule wimbo Nikupe Nini kumekufanya upende kufuatilia zaidi, au ni kazi tu kama kazi nyingine?
No, kiukweli mimi nimeupenda kwa sababu kwanza ni ngoma ambayo haichuji. Like watu wanavyosema nyimbo za zamani huwa hazichuji. Ni kweli of course, kwa sababu hii nyimbo imetoka muda mrefu, lakini video ilivyotoka it's like nyimbo ni kama ni vile ni nyimbo mpya, yani wali ni nyimbo ya muda mrefu sana. Kwa hiyo ni ngoma fulani kali mno. Yeah.
Umeandika nini kwenye kifua hapo?
Hapa nimeandika jina.
Jina gani?
Ah, Hili ni jina la mwanangu Grevenstein.
Anaitwa nani? Kwa nini umemwandika kwenye kifua?
Kwa sababu ni sijui nisemaje, ni mwanangu alafu nampenda more than anything. Yani I can say is my life. Yeah. Na ndio maana unaona sina tattoo nyingi. Yeah.
Kwa mitandao yako ya kijamii vipi, unajulikana vipi? Kwa sababu wengine wanaweza wanatumia majina ya watu maarufu kutengeneza akaunti nyingine, na mtu labda anakutafuta, namba ni ngumu kupatikana, anaweza akatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kazi nyingine.
Of course wengi wanani DM kwa kazi. DMs kwa mtoto wa kike actually zinakuwaga nyingi kama unavyojua, lakini wengi wao kama hivyo mtu ana namba sasa hivi tumerahisishiwa, mtu anaku-DM. Kwa hiyo mimi sio DM zote wanafungua, lakini huwa tunapitia kwa sababu ya kazi zetu hizi. Huwezi jua mtu kama hivyo unavyosema amekosa namba yako, anakuja DMs anakupata. Kwa hiyo sometimes nikikaa napitia zile DMs, ninapokuta labda message ya kazi kama hivyo ndo nampa namba, tunawasiliana and then tunafanya kazi. Na wengi mimi wameshanicheki DM kwa sababu ya kazi kama hivyo.
Ambayo inaitwaje Instagram yako?
Mamito, natumia Mamito Grevenstein hiyo hiyo. Yeah.
Hakujishauri sana kufanya kazi na wasanii ambao walikimbiza sana zamani, kwa sababu zipo changamoto nyingi. Wao ndio wamefanikisha huu muziki leo hii kuheshimika hivi, lakini kuna watu wamekuwa wakiwadharau wale kufanya kazi na wasanii wale, labda ngoma inaweza isiiti nini, unataka tu watoto wa sasa hivi hao ama vijana wa sasa hivi. Kwako haukujiuliza mara mbili mbili, nifanye ama nisifanye, ushauri nini?
Kiukweli nisiwe muongo hapo, mimi for me niliona sio tatizo kwa sababu ni moja ya kazi zangu. Alafu pia kama tulivyosema wale ni ma legend, watu wa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nilisema you never know, hujui mtu unapotokea. Though kuna so unajua kuna marafiki mtu anakuambia wale ehe, hiyo nyimbo yenyewe ya siku nyingi, watu wenyewe wa zamani, utatokea wapi? Si unajua hivyo vitu vipo. Yani hivyo vitu vipo, lakini mimi nilisema let me do it.
Mabraza wenyewe wanasemaje baada ya kazi kuisha na kutoka?
Kiukweli wao kama wao wamekubali kazi yangu. Yani in short wamesema nime do my best. Na nimefanya the way walivyokuwa wanataka. Kwa hiyo kwa hilo wamenishukuru pia na wana hope next time watafanya kazi na mimi.
Tunakushukuru bwana, asante sana na Mungu akubariki zaidi kwa mishe zako.
Amen.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.